Kwa sababu nimeona vile mazungumzo yanaendelea.
Ile maana ambayo nasema hii, watu yetu wacha niwaambie, na mimi ningependa pia mniombee.
Na mimi namvulia kofia.
Wengine wanaamini kumaliza hii maneno ni kuangusha mimi.
Ruto hawezi kututisha.
Wetangula, sikia vizuri.
Mimi am just a human being, wakiamua kunigonga watanigonga tu.
Vile naibu rais wetu Rigathi Gachagua ambaye ni mdosi yangu.
Vile mmefukuza Ford Kenya Trans Nzoia, kujeni tufunguze Ford Kenya Bungoma.
Ni kama pia hao wamenasa Riggy G. Nimeona lugha ya Riggy G akiongea ni kama hao pia wamemnasa.
Uweze sema tu pia mimi nataka kutairi na uko ndani ya nyumba. Mala wakana kusinda na peri kabisa.
Akienda kombo tunamnyorosha, akifuata sheria tunamuunga mkono.
Si ndio? Ndio sisi wote tufaidike.
Kuja nje wakukate, usikie uchungu. Ndio utajua maana kutairi ni nini. Sasa wengine wasiwacha mimi nibebe msalaba peke yangu. Ukana huola mulyango banono bola wenye kwa kwa kukuyeta tawe.
Haya ni kama ya the tiger and the donkey. Whether the grass is green or blue is a matter of opinion, and every Kenyan is entitled to their opinion.
Lakini kama wananiangusha mimi, hii ujumbe nawaletea isikwishe tu kwa sababu anatembea ametoka, amemaliza, unajua amepelekwa wapi. Hii ujumbe endelee, maana itakuja kuokoa watoto wetu na wajukuu wetu.
That is not my style. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Na mimi nikija hapa Trans Nzoia, I have the right to be here like everybody else. Hapa ni nyumbani.
Watu yetu, wivu imetuweka mahali pabaya kabisa, imeturegesha nyuma. Na ndiposa sisi tumesema sasa, sisi tu Waluhya wa nini? Hapana, hii Uluhya waje kuwe na maana yake. Bandu be Luhya lulala kwenda kupitana na kukorofishana na kupitana.
Hapa ni nyumbani. Na mimi nitakuwa hapa na nyinyi, ile kitu sitafanya. Namwambia wale vijana wenye matusi, mimi sina nafasi ya kutusiana na watu. Mimi sina nafasi ya kukejeli wengine.
Kwa sasa sisi katika sensa ya taifa la Kenya, ile sensa zile population, tunachukuanga namba 2. Lakini ukihesabu Waluhya vizuri kabisa, Waluhya tuko namba 1.
Mimi nikitembea niko na heshima yenu. Nyinyi ndio mmenilea, mmenifikisha namba 3 katika Kenya. Sasa kama mtu ninabeba heshima yenu, nianze kutukanana na watu kwa matanga?
Na hapa kwetu tunazaa usiku na mchana, usiku na mchana, usiku. Tuko wengi. We are very many. Lakini namba zetu hazijalishi kwa sababu ya leadership ambayo haijali watu yake, leadership inapata wanajua tu matumbo yao wenyewe.
Nianze kutukanana na watu sokoni, mtanipa heshima? I must carry your dignity, I must carry your respect, and I must carry you to the future.
Na sisi watu tumesema wakati huu sisi tumekataa hiyo mchezo kabisa, hakuna kubembelezana. Lazima watu wetu waende kwa ile meza ambayo wanastahili kuwa.
This is a conversation whose time has come. Let us freely talk about it. Tusiwe tena na mambo ya vitisho ama intimidation ama isolation of any community or any individual ama vilification of anybody anayekuwa na maoni tofauti na yako na ama wewe uwe na maoni tofauti na yake.
Wamalwa kijana alikuwa kwa Ford Kenya, alikuwa chairman ya Ford Kenya, alishinda Raila uchaguzi kule Thika. And by the time Wamalwa alikuwa anakufa, the entire Western region was speaking with one voice. Ilikuwa na wajumbe hata Mombasa. Ford Kenya ilikuwa na wajumbe, it was not a tribal party. Lakini kwa sasa wale mnatuambia tuheshimu viongozi wetu, Ford Kenya iko na wajumbe wangapi?
Wetangula, sikia vizuri. Wetangula na Mudavadi tulimtoa katika BBI, tukamleta ndani ya umbrella ya Ruto. Saa hii Wetangula wewe ni speaker, Mudavadi ni chief cabinet secretary. Bakhuba kuwikhala wa president, numu mwenyi mwenye. President naye ndi buntu, numwini muhonjeli, you will not be representing us. Na wewe Wetangula, ujue kwamba
iko na wajumbe tano na wote wanatoka Bungoma. Sasa mnataka tufuate ni what kind of leadership mnataka sisi tufuate hiyo? Sasa watu wetu, hao watu ambao wanakasirika, tunawaambia viongozi ukweli. Wakati watu walikuwa wanapigania ukombozi wa Kenya, hata kutafuta multipartyism, hao watamaa walikuwa kwa KANU. Hawajui kuambia leadership ukweli ni nini.
Walikuwa naambia watu wakipigana na Moi waseme you're wasting your time. Ni kama kukata miti na wembe.